Hivi.
Tuelekee kaunti namba 34 ambapo Wizara ya Madini kupitia kwa mkurugenzi Gregory Kituku imefunga shughuli katika kampuni ya saruji ya East African Portland na machimbo yake matatu katika kaunti ya Kajiado. Machimbo hayo ni pamoja na Portland, Sparetech Limited na Kabini huko Sultan Hamud. Sababu ya kufungwa kwa kampuni hii ni deni la ushuru wa saruji la shilingi milioni 500 ambalo saruji ya East African Portland halijalipa serikali. Pia inatuhumiwa kuendesha shughuli za uchimbaji madini kinyume cha sheria.
Hata hiyo inisaulika. Oh, hii. Kapeti.
East African Portland Cement is a quasi-government entity. It's a parastatal. And it's there on commercial or basis or business basis. For any business to work out, it must have the necessary documents so that it operates within the confine of the law. And the law here is the Mining Act 2016. There are contravention of the law by not having a license according to Section 101 of the Mining Act, which is an offense that is punishable according to Section 202 and 203 of the. According to the Mining Act 2016, Section 101, for someone to be allowed to mine, they are supposed to have a mining license. They lack that. They are also blasting and using explosives without a license.